Na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi George Seda amepuuzilia mbali kwamba majangili hatari wameteka nyara usalama wa jiji la Nairobi. Seda amesema kuwa jiji la Nairobi bado lina usalama wa kutosha na amefichua kwamba zaidi ya washukiwa 200 tayari wamekamatwa. Hata hivyo, hanajiri huku baadhi ya wafanyabiashara jijini wakilalama kwamba wahalifu wanaotumia pikipiki zisizokuwa na usajili rasmi wamekuwa wakitumia mbinu hiyo kutekeleza uhalifu. Mwanahabari wetu Lennox Sengre anaarifu zaidi.
Baada ya malalamiko ya wakazi wa jiji la Nairobi kuongezeka kuhusu uwepo kwa magenge hatari ambao wanasemekana kuwapora wananchi mchana peupe. Hii leo kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi George Seda amejitokeza na kukanusha madai kuwa kuna genge sugu linalotawala jiji na kuwanyanyasa wakazi.
CBD is safe. That's my assurance, CBD is safe. Businesses are going on as usual. Businesses are going on as usual. Police visibility is enhanced as usual.
Seda amesema kuwa jiji la Nairobi lina usalama wa kutosha na kuthibitisha kuwa zaidi ya watu 200 waliohusishwa na uhalifu tayari wamekamatwa.
The 214 have been processed, and I say they have been processed to court, facing various crimes that were there, crimes that they committed.
Aidha, amewashtumu wanablogu anaodai wanatumia masuala ya usalama kupata umaarufu, akisisitiza kuwa madai kuwa Nairobi haina usalama ni porojo tu.
When you do it on TikTok, that's seeking publicity, which is a nullity in the domain of law enforcement. The other thing, also, this agency cannot be used as a scoring pattern for people with vested interests.
Hata hivyo, viongozi wa kina mama na wanabodaboda wamejitokeza na kuitaka serikali itimize wajibu wake katika kuhakikisha kuwa usalama unarejea jijini Nairobi.
Very spotted kwa mambo ya wizi. Na sisi tunaomba County Government of Nairobi na national government, tumekuwa na mikutano kadha wa kadha ili kuelimisha mambo ya security hapa CBD.
Tunalalamika kwa mambo na maaskari, manake members wetu wanasema maaskari ndio wafanyi kazi pamoja na hao, sababu unakuta wanapata mtu ameporwa, members wanachukua hiyo jukumu ya kusukumana na huyo mhalifu, lakini unakuta mhalifu amejihami na members wetu hawajajihami. Sasa unakuta wanakosa moyo ya kusukumana na hiyo. Ya pili, security pia inaanza na mimi na wewe.
Lakini swali kubwa ni je, wezi hawa wanaripoti kwa nani? Lennox Sengre, KTN.
Naam, tusalie.